Kutangazia habari kemkem za kimichezo katika weekend hii ya siku ya Jumamosi na Jumapili. Kunako ligi kuu ya Tanzania VPL, kutoka kuna mchezo unaochezwa kati ya timu ya Simba na timu ya Yanga ambao ni Kariakoo Derby. Ni mechi ambao ya watani wa jadi ambayo itakayochezwa. Kwa hiyo mechi hiyo inatanabaishwa kuwa itakuwa live moja kwa moja katika majira ya saa 11 katika masaa ya Afrika Mashariki. Hata hivyo timu ya Simba mashabiki wake wameweza kujinadi wakisema kwamba katika mchezo huo wanaweza kupata na ushindi kutokana na wakiona baadhi ya wachezaji wao wakina Miquissone, wakina Clatous Chota Chama, wakina Mkude wakiwa wapo katika kiwango kikubwa sana. Hata hivyo timu ya soka ya Yanga nayo imeweza kupata matokeo baada ya siku za nyuma kuweza kuona kwamba timu ya Yanga wamekuwa wakipata sare mfululizo ambao mashabiki wengi wamekuwa wakiona kwamba haiwavutii aina hiyo ya mpira ambao hawawezi kupata matokeo. So ni mechi ambayo itakuwa na ufundi mkubwa sana ambao unahitajika kuona jinsi gani wachezaji wanabidi wacheze ili kuweza kupata matokeo ambayo yako positive. Kwa hiyo pia tunaweza tukaona kiufundi timu ya Simba ina wachezaji ambao katika eneo la midfielder, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa sana. Kwa mfano ukiona mchezaji kama Miquissone ambaye ametoka UDC Songo nchini Msumbiji, ameweza kuonyesha kwamba ana vitu vingi ambazo anaweza akaofa katika klabu ya Simba. Pia kuna uwepo wa Jonas Mkude. Jonas Mkude amekuwa ni compacting midfielder, ni midfielder ambaye anaweza kusaidia timu ikaweza kutaka mipira wakati timu pinzani ikiwa inashambulia timu katika defense. Lakini pia unaweza ukaona ni kuna uhusiano mkubwa sana wa interlink kati ya midfielders wa Simba na washambuliaji wakina Meddie Kagere, wakina John Bocco. Ukiona pia mtu kama Kahata amekuwa na kiwango kizuri sana, anaweza kuassist, anaweza pia akaofa mpira kuwa anafanya ball composure, anakaa na mpira. Pia uwepo wa mtu kama Miquissone unaongeza ingizo jipya la mpira wa kasi, kwa sababu ukimwona Miquissone anacheza ni ile tunasema space ya timu pinzani kuanzia pale namba 6 wao wanapocheza mpaka namba 8. Kwa hiyo Miquissone na Clatous Chama na Kahata wanaweza kuleta ugumu sana katika midfielders wa timu pinzani ambao wanafanya defensive. Kwa hiyo ukiona hiyo kwa usahihi kwamba timu ya Simba inakuwa nzuri sana katika defense ukilinganisha na timu ya Yanga. Lakini pia ukiona ingizo jipya la Haruna Niyonzima ambaye ameweza kurudishwa na timu yake ya Yanga, utaona kwamba Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye ni mzuri pia, akiwepo Papi Shishimbi naye ni mchezaji mzuri katika eneo la midfield. Pia namuona uwepo wa Faisal Toto Salumu ni kwamba ni ingizo jipya katika kuelekea mechi ya Simba na Yanga. So Yanga nao katika midfield tactic unaona akiwepo mtu kama Faisal Toto na Papi Shishimbi wana offer vitu ambavyo vile tofauti. Papi Shishimbi ni midfielder ambaye anakaba, pia ana uwezo wa kutembea na mpira, kufanya dribbling, ni box to box midfielder ambaye ni aina ya midfielder ambaye yuko vizuri sana. Ukimwangalia mtu kama Faisal Toto Salum, huyu Mzanzibari ni mchezaji ambaye absolutely anaweza akakuofa vitu vingi pale unapomhitaji uwanjani, kwa sababu anaweza akakaba, pia anaweza akafunga mashuti ya mbali. Faisal Salum Toto ni aina ya mchezaji ambaye tunategemea kuona katika mechi ya Simba na Yanga anaweza akatoa kitu ambacho wengi tunategemea kuona performance yake inaweza ikapelekea timu ya Simba kina Mkude kuona wanapata tabu sana pale uwanjani. Lakini pia uwepo wa Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye yuko absolutely good and phenomenal maestro midfielder ambaye mimi naamini katika mechi ya Simba na Yanga Haruna Niyonzima anaweza akatoa performance ambayo ikapelekea Yanga kuweza kutoa ushindani mkubwa sana kuelekea mechi hiyo. Katika upande wa washambuliaji, nikianza na timu ya Simba, uwepo wa Meddie Kagere ambaye ana goli 15 mpaka muda huu za VPL. Pia Meddie Kagere ameweza kutoa assist 6 katika msimu huu wa 2019 2020. Lakini Meddie Kagere ameweza kuwa mchango mkubwa sana, na kama tulivyoona mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyopita, aliweza kufunga kupitia goli la penalty, ambayo yeye alisababisha baada ya kuona kwamba aliweza kuchezewa lafu na Yondan Kelvin ambao wanamuita Cotton Mark Juice. Kwa hiyo pia Meddie Kagere yupo kwenye kiwango bora sana, na kama mechi iliyopita tulivyoona Meddie Kagere aliweza kupasia tena akipokea mpira mzuri sana ambao ulipigwa na Clatous Chota Chama, ambayo Chota Chama aliasisti mara mbili katika mchezo huo ambao Simba waliweza kucheza. Kwa hiyo kuelekea Simba na Yanga katika washambuliaji, pia uwepo wa Rafael John Bocco tunaweza kuamini katika mipira ya juu. John Bocco ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kuofa vitu vingi sana katika klabu ya Simba. Hata hivyo nataka nikutanabaishe tu kwamba katika kikosi cha Yanga Tariq Seif, uwepo wa Nchimbi. Nchimbi ni mchezaji mzuri ambaye alitoka Polisi, na wote tunaamini kwamba Nchimbi uwepo wake ambayo katika mechi ya juzi na ya juzi tena aliweza kusaidia Yanga kupata magoli mawili ambayo Nchimbi aliweza kuamua game iishe 2-2. Kwa hiyo naona uwepo wa kina Nchimbi ambao walipumzishwa katika mechi iliyopita wanaweza kuleta matokeo mazuri sana katika mechi inayokuja. Hata hivyo nikiwa naamini kwamba Yanga Africa wakiwa na mastreka wao wakina Tariq Seif, wakina Nchimbi, wanaweza kina Moringa wanaweza wakapelekea Yanga kuweza kupata tracking force nzuri sana dhidi ya Simba. Lakini tukienda katika upande wa defense wa Simba ukiwa unaongozwa na Pascal Serge wao mwa Ivory Coast, huyu ni umekuwa ni timu ambayo ina vitu vingi sana katika upande wa defense, kwa sababu uwepo wa Shabalala, Mohamed Hussein Shabalala ni kitu kingine sana, sababu Mohamed Hussein ni mzuri katika kushambulia, pia ni mzuri kwenye kukaba. Lakini pia ukumbuke Mohamed Hussein ni aina ya beki ambaye pia anaweza akafunga kama anaenda katika counter attack. Lakini pia usisahau kuona kwamba katika mechi ya Simba na Yanga katika upande wa beki, tukija kwenye timu ya Yanga, uwepo wa Juma Abdul, uwepo wa Kelvin Yondani, uwepo wa Moro na Mohamed Ali Mtoi utafanya mechi kuwa ngumu sana, kwa sababu kama utakumbuka mechi iliyochezwa ambayo iliyopita ya Kariakoo Derby, timu ya Yanga katika upande wa defense iliweza kucheza vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza, lakini baadaye kipindi cha pili wakaweza kufanya makosa ambayo yakawagharimu. Lakini nadhani kwenye mechi hii kuna tension kubwa sana ambayo inapelekea tuone kwamba labda ikaleta vitu tofauti tofauti. Lakini nataka niseme mechi kuelekea watani wa jadi ni mechi ambayo mashabiki msiende na matokeo yenu uwanjani, kwa sababu mnapoenda na matokeo yenu uwanjani ndio pale unapoona timu yako imeweza kufungwa unaweza kuanguka au ukazimia. So katika football game anything can happen. All of us we believe katika football there are the three results, kuna lose, win and draw. So when you go to the stadium kuna timu mbili ambazo zinacheza, for probabilities ziko mbili, either timu yako ifungwe au timu yako ishinde. Kwa hiyo usitaki kuona kwamba timu yako ndo lazima ishinde, hamna bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na Yanga na agea tahadhari kwa mnavyoenda uwanjani, msiende na matokeo yenu, kwa sababu wachezaji nao pia ni binadamu, wanakosea na mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama watakosea wachezaji wengine watawaadhibu wachezaji wenzao. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kuelekea mechi ya Simba na Yanga ni washabiki kuchukua tahadhari, kwa sababu Simba ni timu nzuri na Yanga ni timu nzuri pia. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akashinda mchezo huo, na kufanya makosa kwa wachezaji ni masuala ya kibinadamu. Kwa hiyo inabidi sisi wote kama mashabiki tuweze kuwabaka hapo wachezaji wetu wakafanye vizuri, lakini pia uwepo wa ugonjwa wa vuguvugu la corona ambao umesambaa katika maeneo tofauti tofauti, inasemekana updates ambao zimetufikia katika kipindi chetu cha kimichezo kwamba katika siku ya Jumapili wachezaji hawatopeana mikono, lakini pia ingeshauriwa zaidi kama alivyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli alivyokuwa Ikulu Dar es Salaam akiwa na Maalim Seif aliweza kupeana miguu. So nadhani next time katika updates za kimichezo tungependekeza tuone hata siku ya Jumapili wachezaji wakiwa wanapeana miguu kwa kama salamu. Lakini uwepo wa Simba na Yanga na hizo tetesi ni kama, kwa sababu mechi ina vuguvugu kubwa sana, sioni kama wanaweza kupeana miguu, maana wanaweza kusema hawa wameenda kutuwekea madawa au unajua mambo yao yale fulani fulani ya kimichezo ambayo ya Kiswahili. Kwa hiyo hii ni TemuTV na mimi ni mtangazaji wako Saidi Sabini, the Sport Boy, ambaye anakuja kwa kasi sana kwa kuangazia habari hizi za kimichezo kuelekea Simba na Yanga. Lakini pia usichoke kufuatilia updates zetu za kimichezo, ambayo pia nitakuletea profile ya mchezaji mmoja mmoja nikiwa namuelezea na takwimu zake kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Eh bwana, mimi ni kijana wako wa kimichezo ambaye nimezaliwa mwaka 1990 hivi, lakini haitakiwi ujue 90 na ngapi kwa sababu utazoea vibaya kujua kuhesabu miaka yangu. Lakini pia kuelekea mechi ya Simba na Yanga, nataka nikujuze kitu kimoja ambacho kama huwezi kukisahau ni kwamba Simba na Yanga kuna mchezo mmoja ambao ulichezwa ambao Tambwe Hamisi aliweza kufunga goli la mkono. Kilichofanyika ni kwamba wachezaji wa timu ya Simba waligoma kucheza, wakatoka nje na mashabiki wakaamua kung'oa viti. Bwana, kimchezo ile sio nzuri na sio kitu kizuri tena. Kama mnahisi mmeonewa, tunangoja kuona bodi ya ligi inafanyaje baada ya mchezo. Lakini pia siku hizi mpira hauchezwi gizani, mpira unaoneshwa kwenye platform tofauti tofauti, YouTube huko unaweza kukuta, Twitter unaweza kukuta watu wanaangalia, wanajuzana kilichoendelea. Kwa hiyo kama timu imeonewa au timu imependelewa, tutajua na tutaona, kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao huwezi kudanganya. Yani kitu unachokifanya na kama unadanganya, tutaona, tutajua. Kwa hiyo sio kitu kizuri kuweza kufanya kitu kama hiko, kuvunja viti au kugombana au kupigana. Mpira ni mchezo wa fulani, mchezo ambao unatuweka pamoja. Kwa hiyo kama mtahisi ambapo mmeweza kupata matokeo ambayo hamkustahili kuyapata, hamtakiwi kuvunja vitu vya umma au kuharibu vitu vya kiserikali ambavyo watu ambao wenyewe mnatumia kodi zenu kuvitengeneza. Kwa hiyo kama mmeonewa, mnaweza mkashauti, mkaonyesha, mkalalamika, lakini sio kwa kutumia vurugu, kwa sababu mpira ni mchezo ambao wa amani na sio Vita bwana, hizi sio ngumi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi napenda kusema kwa kuelekea mechi Simba na Yanga, tuwe na composure, tuwe na utulivu na kuona kwamba wachezaji wetu nao ni binadamu, na siweze kwamba eti ikatokea mtu kaweza kuchomesha bahati mbaya kama binadamu ukataka wewe labda ukampige ukamchomea nyumba moto, so hiyo sio fair. Kwa hiyo pia unapoona kwamba matokeo yamekuumiza sana, ningekushauri tu uweze kupata muda wa kupumzika, kulala, and then ukiamka maisha yanaendelea. Eh bwana, mimi ni Saidi Sabini nasema asante kwa sababu umeweza kunisikiliza bwana. Hii ni kuelekea Kariakoo Derby. Mpaka next time tutakuwa pamoja. Eh bwana, shout out, I love you all of you. Thank you so much. Eh bwana, karibu.